Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Mtazamaji mpendwa wa Kishki TV, ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tumeshalieleza tukio la Fathu Makka ambalo lilitokea tarehe 10 mwezi wa Ramadhan, ambapo ilikuwa ni mwaka wa 8 wa Hijra. Tumeeleza matukio na maeneo yalivyokuwa kwa muhtasari sana. Katika mwezi wa Ramadhani 10 la pili, katika mwezi wa Ramadhani 10 la pili lilitokea tukio kubwa sana ambalo limeelezwa katika Qur'an. Wanachuoni wa sira wanaliita Ghazwat Badril Kubra, wa ba'dhuhum yusammunaha al-Udhma wa Badrul Qital wa Yaumul Furqan, kwamba ni tukio kubwa ama ni vita ya Badri ama ni siku iliyotenganisha kati ya haki na batil, yani ukweli ni upi. Katika mwezi wa Ramadhani, asubuhi ya siku ya Ijumaa tarehe 17 mwaka wa pili, ambapo ilikuwa ni sawasawa na tarehe 13 mwezi wa tatu mwaka 624, mwaka usiokuwa wa Kiislamu. Ilikuwa asubuhi ya Ijumaa ya tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili, ambapo ilikuwa ni sawasawa na tarehe 13 mwezi wa tatu mwaka 624, likawa limetokea tukio la vita ya Badri. Badri iko wapi? Mtazamaji wa Kishki TV, Badri ipo ndani ya nchi ya Saudia. Badri ipo ndani ya nchi ya Saudia. Kutoka Madina kwenda Badri kilomita 155. Mimi alhamdulillah mwaka 2019 nimewaongoza mahujaji tuliokwenda nao na kampuni ya M2 Travel wakati wa Hajj. Katika moja ya safari tulizokuwa tumewapangia ni kuenda kuwaonyesha maeneo yalikotokea vita, kwa sababu Uhudi ipo karibu pale. Uhudi ipo karibu sana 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 pale. Kutoka Madina kwenda Uhudi kilomita 4.5, kilomita 5, na unaweza ukatembea hata kwa mguu. Na Uhud ukitoka mlango wa Babu Malik Fahad, mlango namba 21, unakwenda moja kwa moja moja kwa moja mpaka unakupeleka katika eneo la Uhud ilipotokea vita ya Uhud, na ndiko alikozikwa Hamza radhiyallahu anhu. Na ndiko vile vile kuna msikiti unaitwa Masjid ad-Dar'i. Mtume alipotoka pale wakati anaelekea Uhud alifika pahala akaswali pale, na kuna kijimsikiti kidogo kinaitwa Masjid ad-Dar'i. Na ni bahati nzuri kile kijimsikiti kipo na kinatunzwa, kipo cha historia. Na kariri tena, tusiwahi kupiga kelele maeneo ya historia yameondolewa, lazima tuende tukahakiki. Sasa tumehakiki, tumekuta yapo. Sasa mwezi wa Ramadhan, asubuhi ya Ijumaa tarehe 17 Ramadhani, 10 la pili la Ramadhani, mwaka wa pili Hijiria, ambapo ilikuwa ni sawa na mwaka 624, tarehe 13 mwezi wa tatu. Nini ilitokea? Sababu ya hii vita ilikuwa ni nini? Qala ulamau sira, talabu qafilat Quraish alqadima, talabu qafilat Quraish alqadima min ash-Shami wa kanat ma'a Abi Sufyan wa fiha amwalun kathir. Sababu Mtume alikuwa ameufuata msafara wa Abu Sufyan, walikuwa wanatoka Sham, msafara wa kibiashara, wanarudi Makka, ambao walifanya ufisadi na uovu mkubwa. Mtume alikuwa anakwenda kwa ajili ya kwenda kuwalipizia. Idadi ya masahaba walioondoka siku ile kutoka Madina kwenda Badr, nimesema kutoka Madina kwenda Badr kilomita 155. Alhamdulillah, mimi nimefika sehemu hizi, nimefika na nimefika hapo Badr, na alhamdulillah tukajaliwa kupata rakaa mbili katika msikiti wa Arish. Nitakuja nitaeleza hapo. Idadi ya masahaba waliokwenda na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni 314 ama 313 sahabiyan, walikuwa ni masahaba 314 au 313. Katika hao masahaba 314 walioondoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kupambana na Makuraish, walikuwemo malaika. Katika wale malaika Jibril alayhi salam ndiye aliyekuwa anaongoza kile kikosi. Adadul mushrikina, idadi ya washirikina walikuwa ni 950 rajulan, walikuwa ni watu 900. Watu 313 kwenda kupambana na watu 900. Tisi, manake ukichukua 300, ukichukua 313 au 14 ukaigawa kwa 950, ina maana watu Waislamu walikuwa ni wachache sana. Lakini kilichowasukuma Waislamu ni nini? Ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Halafu wanaongozwa na malaika kutoka kwa Allah, inaelekea hao wapiganaji masahaba na Rasulullah walikuwa wako na Allah. Walipofika pale katika eneo la Badr, walikaa sehemu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa pahala. Alipokaa pahala kiliwekwa arish, kama vile kijichanja vile, kama vile kumfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam na jua. Pahala ambapo Rasulullah alipokaa tumefika, na mimi nimefika na mahujaji wangu, tukaenda tukapaona. Na pahala ambapo vita ilipokuwa inaendelea tumepaona pale pahala. Ikaendelea vita kubwa sana, ikaendelea vita kubwa sana. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Imam Muslim rahimahullah katika Sahih Muslim anasema an Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu lamma kana yawm Badr. Umar anasema ilipokuwa siku ya vita vya Badr, Umar ibn Khattab kwa sababu alikuwepo naye katika lile tukio, anasema ilipokuwa siku ya vita ya Badr, nadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila almushrikin, Mtume aliwaangalia washirikina, jeshi la washirikina, wahum alfun, wakiwa ni watu 1000, wa ashabuhu 319 rajulan, masahaba wake walikuwa 313. Watu 1000 wanakuja kupambana na watu 313. Vita gani itakuwa hii? Mtume alipoangalia namna hiyo, fastaqbala nabiyullah, Umar alikuwa anamwangalia Mtume lile tukio. Fastaqbala nabiyullah sallallahu alayhi wasallam alqiblata, Mtume wa Allah akaelekea qibla. Alipoelekea qibla, Umar ibn Khattab anasema thumma madda yadayhi ila samaa, akanyoosha mikono yake kuipeleka mbinguni, akanyoosha mikono yake, fajaala yahtifu birabbih, akawa anambembeleza, anamlilia, anamdhalilikia Mola wake. Dua gani aliyeomba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku ya vita vya Badr? Mtazamaji wa Kishki TV, dua yenyewe ni nini? Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allahumma ati ma wa'adtani, Allahumma in tuhlik hadhihi al'isabata min ahli al-islam la tu'badu fil ardi. Hiyo ndio dua aliyoomba Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allah nitekelezee ahadi ulizonipa za kuninusuru. Allahumma ati ma wa'adtani, ewe Allah nipe yale ulioniahidi. Allahumma, ewe Allah, in tuhlik hadhihi lisabata min ahli lislam, ikiwa kundi hili hawa masahaba 313 kama watakufa leo leo, la tu'bad fil ard, Allah hutoabudiwa katika ardhi, dawa haitofika, hawa ndio wenyewe. Dua hiyo. Subhanallah. Min huna madha nastafid? Waislamu wenzangu, tunapata faida gani hapa? Muislamu unapopatwa na jambo zito, ukapatwa na jambo zito zito sana, linakudhalilisha sana, istaqbil alqibla ayuha almuslim, elekea qibla, tawadda, tawadha, wasalli rak'atayn, salli rak'atayn, sali rakaa mbili, irfa yadaika ila samaa, nyanyua mikono yako kupeleka mbinguni, ya Rab, ya Rab, ya Rab, mwombe Allah. Subhanallah. Abu Muallaq al-Ansari anaondoka Madina, anakwenda Sham, anapeleka biashara zake. Wa fi wasati alwadi, katikati ya jangwa, qabalahu lissun, akavamiwa na mwizi jambazi, akataka kumuua. Akaambia, maluka mali wa ruhuka ruh wa nafsuka nafsi. Yule jambazi anamwambia Abu Muallaq, mali yako ni mali yangu, naichukua mimi. Wa biyadihi saif, ana upanga, anataka kumuua huyu bwana. Wa nafsuka, nafsi yako wewe mwenyewe ni wangu na kuua. Abu Muallaq akaambia, khudh mali, chukua mali yangu, wadaa nafsi, acha nafsi yangu. Akaambia, lan adaka, sintokuacha, lazima nikuue. Watu waovu duniani, watu waovu madhalim, wanaua watu, wanadhulumu watu, wanachukua mali za watu. Yani mtu anamuua mtu, anamdhulumu mtu, anamvamia mtu, anamnyang'anya mtu mali zake, anamnyang'anya mtu kazi zake, anamdhalilisha mpaka mtu unapoteza fahamu, unakufa kwa sababu umenyang'anywa mali yako. Nini kinachofuatia ndugu yangu Muislamu? Abu Muallaq, chukua hiyo nakupa. Alielekea akaambia, khalini usalli, niache nisali. Akaambia salli, sali. Fasalla rak'atayn, akasali rakaa mbili. Aliposali rakaa mbili, baada ya salamu, lile jambazi linamsubiri tu. Unajua mtu unapokuwa wewe una nguvu, una madaraka, una kick, una cheo, una uwezo wa kumfanya mtu vyovyote utakavyo. Hata ukimuona anaomba, unamuona anafanya, anambia mimi nimeshafika, mimi ndio nimeshasema madaraka ni yangu, nguvu ni zangu. Abu Muallaq akanyanyua mikono akaomba dua hii, ya Wadud, ya Wadud, ya Wadud, ya Mubdiu, ya Muid, ya Dhal Arshi Almajid, ya fa'alan lima yurid, as'aluka Allahumma binuri wajhika alladhi mala arkana arshika wa biqudratika allati qaddarta bi ala khalqika wa birahmatika allati wasi'ta kulla shay'in rahma, la ilaha illa anta birahmatika astaghith, la ilaha illa anta birahmatika astaghith, la ilaha illa anta birahmatika astaghith, ya mughith, ya mughith, ya mughith, aghithni, aghithni. Akaomba ile dua. Alipoomba ile dua, la ilaha illa Allah, fajaa min ba'id, akaja mtu kutoka mbali, farasun yalma, farasi alikuwa anang'aa, wa fawqahu rajulun yalma, na kulikuwa kuna mtu anang'aa, wa saifuhu yalma, na upanga wake unang'aa. Alipofika pale, yule bwana aliyokuja na yule farasi akammalizia yule jambazi, akampiga upanga mmoja, akaenda chini, akamwambia qum ya Aba Muallaq, Abu Muallaq simama, nenda kammalizia huyu. Abu Muallaq akaambia, mundhu an khalaqani llah lam aktulu nafsan, tangu Allah aliponiumba sijawahi kuua mtu. Wewe na mimi tuna nini tumeyafanya duniani? Wewe na mimi tumewafanyia vipi mabaya watu? Unamdhulumu mtu, unamuua mtu, unamkata mtu mguu, unampiga mtu kisu, unampiga mtu bastola, unamlisha mtu sumu, unambana mtu sehemu za siri, unamwingiza mtu sehemu za nyuma kitu, wewe hufi.
Abu Muallaq yule bwana akammalizia. Alipomalizia Abu Muallaq akaambia, man akhi, ni ndugu yangu gani wewe? Akaambia, ana malakum minas samai rabia, mimi ni malaika kutoka mbingu ya nne. Ni malaika kutoka mbingu ya nne, malaika kutoka mbingu ya nne. Indama qulta ya wadud, uliposema ya wadud, qaqati abwabu samaa, milango ya mbingu yote ilikuwa inatikisika. Fasaltu rabbi, nikamwambia Allah an yuwalliyani qatla hadha alfasid, Allah anipe jukumu la kumuua huyu mtu. Yule bana malaika, baada ya kumwambia ni malaika ametoka mbingu ya nne, akaambia salamu alaikum. Malaika akapotea. Abu Muallaq akabakia na babaika hivi, lile jambazi lilishakufa. Akaendelea na safari zake za biashara yake kwenda kutafuta riziki yake. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, inapotokea kwamba una jambo limekudhuru, linakusumbua, usipate tabu. Muislamu wewe, Allah ameshasema uduuni, niombeni, astajib lakum, nitakupeni. Tusimame hapa kwa mapumziko.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Umar ibn al-Khattab, hadithun katika Sahihi Muslim, asema istaqbala alqibla, akaelekea qibla, wa hatafa wa rafaa yadaihi. Ndugu zangu katika imani, dhulma imekuwa kubwa sana duniani, uonevu umekuwa mwingi sana duniani. Wallahi nataka niwaambie, nazungumza mimi, utanitafuta uniulize mimi, unitafute uniulize mimi, usimuulize mtu. Nimesema mimi, wallahi, ukimdhulumu mtu, ukimuonea mtu, watu wengi wanakufa duniani, watu wengi wanakufa duniani, wanapatwa na madude ya ajabu ajabu. Wamedhulumu watu, umekula mali za watu, umeua. Wallahi huwezi kudhulumu ukabakia salama duniani, na hutobaki duniani salama. Ndugu zangu katika imani, mpo wapi nyinyi? Mungu ashasema uduuni astajib lakum, niombeni nitakupeni. Unaonewa, unadhulumiwa, unafanyiwa jambo baya, mwambie Allah, ya Rabbi nimeonewa, ya Rabbi nimefanyiwa jambo fulani, alafu muangalie Mungu atakavyokufanyia. Lakini Allah ana sifa moja, unamuomba kweli, umefanyiwa jambo baya, huwezi ukaona pale pale, inawezekana pale pale ama lakini baadaye. Ndugu zangu katika imani, na kuombeni na kubembelezeni na kuhamasisheni na kusisitizeni na kunasihini na kukatazeni, tuache dhulma, tuache dhulma, tuache dhulma, tuache dhulma, tuache uonevu. Usichukue gari ya mtu, usinyang'anye gari ya mtu, usichukue nyumba ya mtu, usinyang'anye mali ya mtu, kwa sababu wewe ni nani? One day, siku moja satamutu. Ipo siku moja tu, kama wanavyosema watoto wakijiona, wanasema one day yes, ipo siku tu itatik. Unakwenda akhera, una nafsi za watu, umekufa una majumba ya watu, umekufa una roho za watu, umekufa una mali za watu, umekufa una wanawake umezini nao, umekufa una wanaume umezini nao, Umekufa umechukua mali za watu, una majumba ya watu, umekufa umegombanisha watu, umekufa umewafukuzisha wenzako kazi, umekufa umewadhalilisha watu katika ajira zao. Unakwenda kufanya nini mbele ya Allah wewe muovu? Unakwenda kufanya nini? Akhera kuna nini? Ni kichapo tu, kisago tu. Firauni yuko wapi? Hamana yuko wapi? Qarun yupo wapi? Umayya ibn Khalaf yuko wapi? Abu Jahl yuko wapi? Abu Lahab yupo wapi? Hao wote ndio wataja ni wababe sana duniani. Allah kawaondoa, amewaondoa. Wewe ni nani? Kwani wewe ni nani? Sasa Rasulullah alishaona msaada hapa, jeshi la watu 1000 kupambana na watu 313. Hapa wakukimbiliwa ni Allah. Ndiyo akaomba dua hii na ikariri tena. Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu anasema, lamma kana yauma Badr, ilipokuwa siku ya vita ya Badr, nadhara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila almushrikin, Mtume aliwaangalia washirikina, wahum alfun, washirikina walikuwa 1000, wa ashabuhu, masahaba wake 319 rajulan, watu 313. Fastaqbala nabiyullah, akaelekea mtume wa Allah alqiblata, qibla. Hakuelekea kwa mtu ofisini sijui wapi, hapana. Mimi nataka niwaambie Waislamu, unafanyiwa jambo baya Muislamu na mtu, hata kama ni Muislamu mwenzio amekufanyia jambo baya, umejaribu kumbembeleza, anafanya jeuri, hataki, usipate tabu, tawadha. Ukishatawadha swali rakaa mbili, mwambie Mungu, nimeonewa na fulani, naomba ya Allah, ameonyesha jeuri yake na dhulma yake kwangu, Allah naomba na wewe umlipie haki yangu. Halafu ache, endelea na mambo yako mengine, umwangalie Mwenyezi Mungu atakavyofanya. Yafalu Allahu ma yasha, inna batsha rabbika la shadid, inna batsha rabbika la shadid, inna batsha rabbika la shadid, hakika kibano cha Mola wako ni kikali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anaomba, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, Allah nitekelezee yale uliniahidi. Allahumma ati ma wa'adtani, Allah nipe yale ulioniahidi. Allahumma in tuhlika hadhihi al'isabata min ahli alislam, Allah ukiwaua hawa kama watakufa leo hawa 313, falan tu'bad, ya Rabbi, dini haitosambaa. Umar anasema fama zala yahtifu birabbihi, akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumbembeleza Mola wake, madan yadaihi, hali ya kuwa amenyoosha mikono yake, mustaqbila alqibla, ameelekea qibla, hatta sakata ridauhu an mankibai, mpaka Mtume alikuwa na kilemba chake mabegani kikadondoka. Faatahu Abu Bakari, Abu Bakari akamfata Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa akhadha ridaahu, akachukua kile kilemba chake, faalqahu ala mankibai, akakiweka kwenye mabega ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma altazamahu min waraihi, kisha Abu Bakar akawa amemng'ang'ania Mtume kile kilemba, kwa sababu Mtume ameshughulika na kuomba dua. Waqal, Abu Bakar akamwambia, ya Nabii Allah, ewe Mtume wa Allah, kafaka kafaka munashadatuka li rabbak, inatosha Mola wako umembembeleza sana, umeshambembeleza sana. Fa innahu sayunjizu laka ma wa'adaka, Mola wako atakulipa yale aliyokuahidi. Fa anzala Allahu azza wa jalla, ikateremka aya katika Suratul Anfal sura ya 8 aya ya 9, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin. Ikashuka hii aya, idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin.
Idh tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni mumiddukum bialfin minal malaikati murdifin. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mlipomuomba msaada Mola wenu. Fastajaba lakum, akakujibuni Mola wenu pale pale, akakwambieni anni, hakika mimi Mungu wenu niliyokutumeni kufanya hiyo kazi, mumiddukum, nitakupeni msaada, bialfin minal malaikati murdifin, nitakupeni msaada wa malaika. Qala almufassirun amaddahu Allahu bil malaika, Allah akampa msaada wa malaika. Mtazamaji wa Kishki TV, hapa ukienda pale Badri, nimesoma nikahadithiwa na mashekhe wangu waliokwenda hai, mashekhe walioko hai, mashekhe wangu Allah awape uhai umri mrefu, na waliokwenda akhera Allah awarehemu, awape baraka na baridi na neema katika makaburi yao kwa hiki walichonifundisha. Nimefika pale Badri, tukauona mlima ambako ndiko malaika walikotokea. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Na wenyewe wenyeji wa pale wa Badri wanauita Jabalul Malaika. Na ule mlima juu upo, lakini juu kama kuna rangi tofauti ya udongo na ule mlima, ndiko walikotokea wakina Jibril alayhi salam, kikosi maalum cha viumbe maalum wanakuja kufanya kazi ya Allah pamoja na Rasulullah na masahaba. Wakashuka kule. Waliposhuka kule wale masahaba, wale malaika wakaja kumsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wenyeji wa pale Badri wanaitwa nani? Kwa faida yako mtazamaji na ilmu yako mtazamaji wa Kishki TV. Badri ipo ndani ya Saudia. Madina Badri kilomita 155. Wenyeji wa pale wanaitwa Banu Harbi. Banu Harbi ndio wanaitwa pale, na wengine wanaitwa Banu Subhi, ndio wenyeji wa pale, ndio wanaoishi pale. Kama vile katika kila mkoa kuna kabila fulani, makabila fulani, makabila mawili matatu yanakuwa mashuhuri, lakini mashuhuri pale wanaitwa Banu Harbin, lakini ghalibuhum sukanu Badri, ghalibuhum Banu Subhi. Siku ile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyekuwa ameshika bendera alikuwa ni Mus'ab ibn Umair, na bendera ilikuwa imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Rayatul Ansar, kikosi kutoka Madina, alikuwa na ni nani? Saad ibn Muadh. Na Rayatul Muhajirin alikuwa nayo nani? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhum. Bendera ya Waislamu zilikuwa zipo aina mbili, ilikuwa rangi nyeupe na rangi nyeusi. Katika ule msafara, baada ya Mtume kutaka kwenda kuziwa ile msafara, naja Abu Sufyan bil qafila. Abu Sufyan alifanikiwa kuweza kuokoka, lakini Makuraishi wakasema pamoja na kuwa Abu Sufyan kakimbia, lakini lazima tupigane. Katika hivi, ma hiya nataij au ma huwa nataij alghazwa, matokeo ya vita ilikuwaje? Mtazamaji wa Kishki TV, intasara almuslimun, Waislamu walishinda katika ile vita. Waghanimu ghanaima kathiratan, na walipata ngawira nyingi. Wakaburat haibatuhum, ule utukufu wao, heshima yao ikawa kubwa. Wa ahlaka Allahu ruusa alkafara, Mwenyezi Mungu hapo aliwaua wale viongozi makafiri walikuwa katika ule msafara, waliuawa. Istushhida min as-sahaba 14, masahaba waliokufa wakazikwa pale Badri, hawakurudi Madina, walikuwa masahaba 14. Kutila minal mushrikin, washirikina waliouawa pale walikuwa ni 70. Wa usira 70, na wakawa wametekwa makafiri 70. Kutila minal mushrikina 70 wa usira 70, waliouawa pale ni makafiri 70 na wakatekwa 70. Sasa pale aliposimama Mtume sala sallam, kwanza tumekwenda mpaka tukayakuta haya majina ya masahaba 14 yote yapo pale yameandikwa na serikali ya Saudia. Jazahallahu khairan hukumatul mamlaka. Walipozikwa wale masahaba siku ile wakati wa Mtume, mpaka leo wamejengewa ukuta, wamejengewa ukuta wale masahaba 14.
Hazikwi mtu yoyote wa Badri, si shekhe, si imam, si nani, hazikwi pale. Ni masahaba 14 tu radhiyallahu anhum ila qiyami saa. Hakuna kaburi lingine pale. Tukatoka hapo baada ya kuangalia mabwana wakubwa, tukaenda pahala ambapo Rasulullah alipokuwa amekaa katika Arish. Pale pahala katika Arish, serikali wamejenga msikiti mkubwa sana, una minara miwili, una minara miwili na rangi yake kama ya chocolate, yani ni nyeupe kama chocolate. Pale ule msikiti unaitwa Masjidul Arish. Kiblani mwake ndipo kwa zamani, na maana ule msikiti haukuwepo pale, kiblani ndipo ilipotokea ile vita, na sisi tumefika pale na tukafika, tumeingia pale majira ya saa 4 asubuhi 2019 baada ya Hajj, tukiwa na kundi na taasisi ya M2 Travel. Tukafika pale tukaenda tukaona. Bahati nzuri ilikuwa ni wakati wa saa 4, nikawabembeleza Waislamu, nikawashawishi, nikamwambia jamani, huu ni wakati wa duha, hebu tusali duha kwa sababu ni swala yetu ambayo tunaipata sisi hapa. Ardhi hii ya Badri itakwenda kutoa ushahidi siku ya Kiyama. Hapa ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda hapa, na kuna visima vipo njiani pale. Kuna visima vipo njiani ambavyo tulikuwa tukipita visima. Kuna visima vitatu nakumbuka tumekunywa maji, ni visima ambavyo vina historia ambapo Mtume alikuwa akipita katika ile njia. Haya ndiyo maeneo, na ule msikiti unaitwa Masjidul Arish. Masjidul Arish, ndani una zulia la kijani zuri sana na una mimbar. Mimbari yake inafanana na mimbar kama ya Masjid Qiblatain. Kwa hapa panatosha. Tumelipata historia na tukio lililotokea katika 10 la pili tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa pili asubuhi ya Ijumaa. Mtume aliondoka Madina, katembea kilomita 155 kwa ajili ya kwenda kuuhami Uislamu. Mwenyezi Mungu atupe afya njema, atufungulie kazi zetu, awape afya njema wagonjwa waliopo mahospitalini. Mwenyezi Mungu aondoe maradhi. Mwenyezi Mungu aondoe maradhi ya corona. Mwenyezi Mungu aondoe maradhi ya corona kwa baraka ya khairat na mambo mema yanayofanywa na watu wachache wema. Mwenyezi Mungu yaondoe maradhi ya corona kwa rehma zako wewe na kwa uwezo wako wewe. Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.